Katika somo la siku ya leo, ningependa kwenda kushirikisha moja kati ya sheria ambayo ni muhimu sana kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye unapenda kuweza kuona mauzo yanaongezeka, lakini una build relationship ambayo ya kudumu na wateja ambao unao katika biashara yako au wateja wapya katika biashara ambayo unaifanya. Sasa unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba sasa hii sheria au law of reciprocity inamaanisha nini? Tunapoongelea kuhusu law of reciprocity, nasema kwamba if you do something for me or to me, I will want to do something to you or for you. Maana nyingine nasema kwamba ukifanya kitu kwa ajili yangu au kwangu, na mimi tajikuta nahitaji kuweza kufanya kitu fulani kwako au kwa ajili yako. Sasa law hii ina umuhimu gani au sheria hii ina umuhimu gani hasa kwa mfanyabiashara au mjasiriamali? Ni kwamba unapofanya kitu fulani ambacho ni kizuri hasa kwa wateja wapya au wa kudumu katika biashara yako, automatically lazima sheria hii vile vile itawafanya wale wateja kuweza kufanya jambo lako, kuweza kufanya jambo fulani kwako ambalo linaweza likawa linalingana na kile ambacho umeweza kuwafanyia wao. Sasa ni namna gani unaweza kutumia law of reciprocity hasa katika shughuli ambazo unazifanya wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mjasiriamali ambaye unapenda kuweza kuona mauzo yako yanaongezeka? Ni namna gani unaweza kutumia law hii katika biashara ambayo unaifanya? Doesn't matter kama una biashara kubwa au una biashara ndogo. Nini ambacho unaweza ukifanya kwa kutumia law hii ya reciprocity? Kitu cha kwanza kabisa, gusa hisia za wateja wako, vaa viatu vyao na kuwa mkarimu kwao. Tunasema kwamba ni emotional reciprocity, kwamba katika sheria hii au katika hii emotional reciprocity, kitu ambacho unataka kufanya ni nini kama mfanyabiashara mjasiriamali? Jaribu kuweza kugusa hisia za wateja ambao unao katika biashara yako. Wafanye wale wateja waweze kuona ile biashara ni kama kwao. Wafanye ile biashara wafanye wateja wako waweze kuona biashara yako ni moja kati ya chanzo cha utatuzi wa matatizo waliokuwa nayo. Kama ni maswali ambayo wanauliza, vaa viatu vya maswali ambayo wateja wako wanauliza. Wajibu, touch emotions zao, jinsi unavyohudumia. Ndio maana nisema wakati mmoja kwamba kama unataka biashara yako iweze kuona vizuri, ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na creative service na uwe na customer service nzuri vile vile. Yaani kwamba huwa na huduma ubunifu, lakini huwa na huduma ambayo imejitosheleza kwa wateja wako kuweza kugusa hisia zao. Hicho kitu ambacho kitakusaidia sana katika kuongeza mauzo katika biashara yako. Sasa hapo unakidhi vigezo vya law of reciprocity. Lakini namba mbili ni kuwa na offer au discount kwa wateja wako na muda mwingine zawadi. Tunasema physical reciprocity, kwamba ili uweze kuile trigger ile tunasema kwamba ni consumption desire, au buying desire kwa wateja wako, toa offer, fanya discount ambayo itawasaidia wateja wako kwa namna moja ama nyingine. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kitasaidia wateja wako au kita trigger buying desire wateja wako kwamba siku zingine warudi kununua, lakini vile vile waweze kutangaza kwa watu wengine ambao wafahamu au bado hawajaja katika biashara ambayo unaifanya. Toa discount, toa offer. Kuna wateja ambao ni wa kudumu, wape offer. Kuna wateja ambao vile vile na wanakuletea wateja wape discount. Muda mwingine kuna mteja ambaye ni wa kudumu ananunua kila mara katika biashara yako, mpe zawadi. Muda mwingine kama ni sherehe, jaribu kutoa zawadi. Au kama ni kisherehe, waalike watu wote washukuru kwamba kwa kuweza kuwa wateja katika biashara ambayo umeweza kuianzisha. Ni kitu ambacho kitakusaidia kuongeza mauzo katika biashara yako. Hiki kitu ambacho cha msingi sana sana uweze kukizingatia. Namba tatu, tunasema kwamba kuwa na mawazo mbadala ya kusaidia wateja wako kupata matokeo mazuri au kubadilisha maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfanya biashara sio tu kuwapa bidhaa, kuuzia tu watu zile bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Muda mwingine kuwa na mawazo, kuwa na mitazamo ambayo itaenda kubadilisha wateja wako kwa namna atakavyoenda kutumia bidhaa yako, au hata mtazamo mwingine ambayo inaweza kwenda kuwasaidia katika maisha yao. Wafanya biashara wengi ni kitu ambacho huwa wanajisahau. Wanadhani kwamba responsibility yao kubwa katika biashara ambazo wanazo ni kuweza tu kuwahudumia wateja wao, kwamba kuwapatia bidhaa na kupokea fedha zao. Lakini kitu ambacho kitakufanya upoteze wateja muda mwingine, kitakufanya wateja ushindwe kuweza build relationship nao. Saidia wateja kimawazo. Sio lazima awe mawazo ambayo yanahusiana na bidhaa yako. Muda mwingine kama mtu amekuja na shida yake, kwa sababu wateja wengine wanaweza kukuambia shida zao, wasaidie kimawazo ambao utasaidia kwa namna moja ama nyingine. Hii itakusaidia kuweza kujenga relationship nzuri baina yako wewe au baina ya biashara yako na wateja ambao unao katika biashara ambayo unaifanya. Na kitu ambacho tulikuwa tumejifunza katika sheria hizi tatu. Na ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, life coach, author na sales marketing expert. Lakini kwa wengine ambao ungependa kuweza kuwasiliana na sisi, tunapatikana vile vile katika Instagram au unapatikana Instagram kwa jina la Lazaro Samwel. Na kwa mwingine ambaye utapenda kuweza kumtafuta kwa njia ya email, email yangu hiyo hapo lazarosamuel41@gmail.com au phone number ya 07 0678010334. Karibu uweze kupata mafunzo ambayo yatakusaidia katika biashara yako.